Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Jeremiah Emmanuel. Nataka leo nikuletee somo zuri sana, nikufundishe kwa habari ya imani pamoja na maombi. Nataka leo nikufundishe kwa habari ya imani pamoja na maombi. Imani pamoja na maombi. Kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Huyo ni Ibrania anasema. Lakini maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo ambayo yanafanyika kati ya Mungu na mwanadamu. Hiyo ni maana simple kabisa. Maombi ni mazungumzo yanayofanyika kati ya Mungu na mwanadamu. Na kuna aina nyingi nyingi sana za maombi. Kuna aina nyingi nyingi sana za maombi. Lakini nikueleze kidogo siri iliyopo kwenye maombi. Nikueleze kidogo siri iliyoko kwenye maombi. Wewe kabla haujaomba, Mungu anafahamu kile ambacho wewe unaenda kuomba. Kwa hiyo unapoenda kuomba, hauendi kumweleza Mungu shida yako, ila wewe unaenda kutengeneza, kutimiliza yale ambayo wewe unakwenda kuyaomba. Wewe ndio unaenda kuyatengeneza. Kama wewe unamuomba Mungu kwa habari ya kazi, tayari Mungu anaijua hiyo kazi kabla wewe hujaomba. Kwa hiyo pale hauendi kumwambia Mungu, hauendi kumwambia Mungu sina kazi, ila wewe unaenda kutengeneza kazi. Kwenye maombi yako unaenda kutengeneza kazi. Ndio maana maombi tunasema ni formation. Yaani wewe unaenda kutengeneza, kuumba kazi yako. Kazi ya maombi ni kuumba. Unaenda kuumba. Mungu anajua hauna kazi. Mungu anajua hauna fedha. Mungu anajua biashara yako haikui. Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, hauendi kumlalamikia Mungu because God knows. Mungu anajua kabla hata hujaomba. Kwa hiyo wewe pale unaenda kwenye maombi, unaenda kuumba. Unaenda kuumba vitu. Una build, una construct, una create, unatengeneza. Ndio maana ya maombi. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano ambayo yanamfanya mtu anaumba vitu katika ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa mwili. Rabosa mandeli iza padiska ante. Sasa kipi kinafanya maombi yanajibiwa? Kitu cha kwanza, imani. Watu wengi wanakuwa hawajibiwi maombi yao kwa sababu wanakosa kitu kinaitwa imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake ni kwamba kama unaomba Mungu akuponye HIV, maana yake ni kwamba lazima uwe na uhakika ya kwamba HIV nimeshapona, kwa hiyo sasa naenda kwenye maombi. Hiyo ni imani. Kama unaumwa kansa leo hii, lazima uwe na uhakika ya kwamba tayari hii kansa nimeshapona, kwa hiyo ndio unamsogelea Mungu. Kwa hiyo imani ni kupokea. Ndio maana wanasema imani ni kupokea. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kabla hayatokea wewe tayari umeshayapokea. Hiyo ndio imani. Wewe unayeomba kwa ajili ya kazi, lazima kazi uipokee kwanza, ili unapoombewa inakuwa rahisi, ni kumanifest, ni kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Watu wengi wanakuwa wanakosa imani kwa Mungu. Ndio maana wengine wanasema ya kwamba mimi nimeombewa kwa muda mrefu sijapona, au nimetembea makanisa mengi sijapona. Lakini angalia, watu wengi wanasogea kwenye maombi wakiwa wana ile fikra ya kwamba acha tu niombewe, huenda itatokea nitapona. Hapana. Unapomsogelea Mungu, cha kwanza uwe na imani kwamba Mungu yupo. Uwe na imani kwamba tatizo hili linakwenda kuondolewa. Imani ikikaa ndani ya moyo, ile shida iliyokuwa ndani inaanza kupigana na ile imani yako. Kwa hiyo unapokuwa unamsogelea Mungu, tayari kunakuwa kuna mapambano ndani ya moyo wako ya imani ulionayo na ile shida ulionayo. Yaani HIV, cancer, TB vinaanza kupigana kwanza na ile imani ulionayo wewe, ukiwa unachukua hatua za kumsogelea Mungu. Unapokuwa nyumbani, unaenda kanisani, umepanga kabisa, leo naenda kumuona Mungu na nina imani ugonjwa huu nilionao umeondoka. Kwa hiyo vita inaanzia kwanza nyumbani. Kuna sauti inakwambia we uponi, kuna sauti inakwambia ukimwi hawaponi, kuna sauti inakwambia TB hawaponi, kuna sauti inakwambia pressure hawaponi, kuna sauti inakwambia sukari hawaponi, lakini kuna sauti ya upole inakwambia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sasa ile sauti ya upole ndiyo sauti ya kuishika. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa hapo. Marko 11:24 anasema, Yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea na yamekuwa yenu. Watu wengi wanasema, kwa nini nimeombewa na watumishi siponi, lakini nimeenda kwa mganga nimefunguliwa? Hapana. Mganga ni ajenti wa kishetani anayekupatia mafanikio kwa muda. Kitu ambacho wewe umekiona pale kwa mganga ni yale mazingira ya nje. Umeona tunguli zinaelea, umeona mbuzi wa kichawi, umeona vipembe, kwa hiyo umevutwa na ile imani. Lakini usijue ya kwamba Mungu anao uponyaji wa milele wa kudumu, kwa sababu Mungu anaponya kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mazingira ya kwa mganga yanakudanganya kwamba hapa ndo safi. Hakuna mganga anayeponya, ila mganga anakuwekea tatizo kwa muda ili msimu ujao tena urudi, kwa sababu mganga ni madhabahu. Shetani anafanya kazi kupitia waganga wa kienyeji. Shetani anafanya kazi kupitia wachawi, kupitia watu mbalimbali ambao wana uwezo wa kuendesha ufalme wa giza. Kwa hiyo hakuna uponyaji wa mganga wa kienyeji ambao ameufanya, kwa sababu ufalme wa giza hauna mamlaka, hauna nguvu za kutenda vitu vikaumbika. Hauna mamlaka ya mwenye uwezo wa kuumba niye Mungu peke yake. Kwa hiyo shetani anachokifanya analifunika lile tatizo. Ndio maana shetani anaitwa kerubi afunikae, anaifunika ile shida kwa muda. Ulikuwa unasumbuliwa na mapepo na majini, mganga akayafunika yale majini kwa muda fulani, wewe ukaona kama vile umepona. Mwanao alikuwa anaumwa sukari, anaumwa TB, anaumwa pressure, mganga akaifunika, analisemesha lile pepo la ndani linatulia kwa muda. Baada ya miaka 4 utasikia tena pressure imerudi. Lakini Yesu akiponya, anaponya moja kwa moja. Kwa hiyo wewe unayetaka Yesu akuponye, cha kwanza mkubali Yesu yeye afanye kazi. Mkubali Yesu yeye atengeneze. Rabosa mandeli iza padiska hante. Sasa lazima uelewe vitu ambavyo nakuelekeza hapa. Kwa hiyo Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Maana yake ni kwamba maombi yawe ni sehemu ya maisha. Watu wengi wanaombewa wanapona, lakini baada ya pale akirudi nyumbani haombi tena. Muujiza anahisi kama vile umeshamalizika. Baada ya pale ndio wengi wanakuja kuona mtumishi, niliombewa TB, niliombewa uvimbe, umerudi tena. Unamuuliza baada ya pale nini kiliendelea? Haombi, hasomi neno, ametulia. Hapana. Ufalme wa giza unatenda kazi kwa kufuatilia wale ambao wanamtafuta Mungu. Kama unataka maombi, hata kwa shetani pia kuna vitu unafanya. Kila mwezi utachinja, utatoa kafara, utafanya vitu vya ajabu. Hata kwa Mungu pia kuna kazi ya kutenda. Lazima uwe muombaji, lazima utoe sadaka, lazima ujue namna ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo imani na maombi ni mapacha ambao wanaenda pamoja. Ni kama vile miguu miwili jinsi ilivyo, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Hauwezi ukatembea kwa mguu mmoja. Kwa hiyo unapomsogelea Mungu lazima uwe na imani. Imani ni hakika ya mambo kabla hayajatokea. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba unapoenda kuomba lazima moyo wako uwe umepokea kwanza. Anyway, naenda kuomba kwa ajili ya kazi, moyo wangu uwe umepokea kwanza, ile kazi imekaa moyoni. Naenda kuomba Mungu aniponye ugonjwa nilionao, lazima kwanza niwe nimepokea ule uponyaji tayari umeingia ndani, ndio naenda kwenye maombi. Manake ni kwamba imani inatangulia, maombi yanafuata. Kwa hiyo kile unachokiomba lazima tayari uwe umeshakipokea kwa imani, ndio njia nyepesi ya kuomba. Kile unachokiomba lazima uwe umekipokea kwanza kwa njia ya imani. Hiyo ndio njia ya kujibiwa na Mungu iliyo nyepesi sana. Kama unaomba Mungu akupe kazi, kuna watu wanaomba kazi labda serikalini, kwenye kampuni fulani, ameomba interview nyingi anakosa. Cha kwanza lazima uwe na imani ambayo tayari imekupeleka kazini na ile kazi tayari unayo. Lazima kwenye mind yako, kwenye moyo wako uwe unaona picha, kwa sababu moyo pia una kazi ya kuona. Kuna macho ya moyo yapo. Unaona kama upo ofisini tayari, unaona kama upo unahudumia watu tayari, manake umeshaingia kwenye ile kazi. Kwa hiyo unachokuwa unaomba uwe una uhakika kwamba tayari nimekiona kwenye imani yangu kimeonekana. Kwa hiyo Mungu anafanya kwa wepesi sana. Kwa hiyo kanuni ya maombi ya kwanza ni imani. Mungu akubariki sana. Muda mwingine pia Nitaelezea kanuni ya pili, ya tatu, ya nne, ziko nyingi, lakini Mungu akubariki. Kumbuka, imani ndiyo msingi wa pekee sana ambao utakufanya wewe umwone Mungu katika kila jambo. Mungu akubariki sana. My name is Prophet Jeremiah. May God bless you in the name of Jesus. Amen.